Akasema hebu sikiliza, acha utani bwana. Yaani mimi naumwa kwa sababu gani? Nimelala, nimetapika. Nimelala mara ya pili, nimetapika damu. Nimelala mara ya tatu, nimetapika nyingi zaidi. Hii ya tatu nilipotapika moja kwa moja, kwa uzoefu wangu wa maisha na kuona wagonjwa na kila kitu, mimi nataka nikuage rasmi kwamba wewe kama mwenyekiti nakwambia, nakuaga rasmi mimi, basi mimi nimekwisha, mimi naomba mniombee Mungu. Mimi nikajaribu kumtuliza hata kidini, kaambia bwana, inna Allahumma bwana, acha hiyo bwana. Mungu ndo anajua tarehe yako ya kufa. Hata kama kuna dalili namna gani, hata wasiokuwa na dalili wanakufa. Akaniambia hapana, kwamba mimi nakwambia kabisa, hali yangu sio kama nitapona itakuwa ni miujiza. Na kuomba hivi, uilee familia yangu niliyoiacha kama baba alivyoiacha, uilee kama mimi nilivyoiacha. Kwa hiyo mimi mwenzenu hapa nina deni kubwa la kulea hao watu wengi ambao wako pale, lakini mimi nataka kuhakikishia tu kwamba familia hii Mheshimiwa Mangula haitasambaratika. Lakini vile vile na mimi pia niwaambie tu watu wa CCM, hata mimi pia wana CCM jamani. Nikisema wana CCM si mkasema jamaa Chadema au vipi au wapi. Mimi nasema hivi, kwa vile Mzee Kova aliacha misingi mizuri ya chama katika wilaya yetu, mimi naamini misingi hiyo, mradi tu watu wa Kondoa wakiamua kumchagua mtu anayefanana na Kova watafanikiwa.